Jambo kiongozi.
Mambo ni sawa.
Salama kadogo.
Habari za Bukavu. Tuko kwa kipindi sasa hivi na tuko direct hapa. Nafikiri ni umepiga simu wakati mzuri sana.
Ndio, ndio.
Yeah, hizi siku mbili hatujapata data za Bukavu kunaendelea.
Zilikuwa haziupo, lakini tunaona Bukavu wasiwasi iko sana. Warebele wa M23 wanaendelea kujirenforce na kuleta vifaa vya vita bila zihaka tena. Sisi tunafikiria ya kwamba maneno tuliyoongea kule Doha itatusaidia, kumbe wao wanajua ya kwamba hawajui ile jambo lolote.
Barebele ebo bana abafuatilie masuala ya Doha banazidi kujirenforcer Bukavu. Na hii maife ya wazalendo benye tunasikia benye balingia Bukavu bo kuna kunakuwa kuko manani kuko mavitu mo yenye iko inasemekana ondireki ni bazalendo benye biko fabriqué.
Ndio,
Hii swala ulilifuatilia na nilikwambia kwamba zungukia hii swala ili tupate ukweli. Je, ni ba vrai bazalendo wetu ama ni bazalendo benye biko fabriqué na M23?
Na ndo maana mimi nakupigia simu kwa sai mhariri. Adui iko na maneno mengi na iko na akili mingi, lakini kuwa na akili yake ni sisi Wakongomani ndiyo tunampatia hii muda yote, kwa maana tunapofushwa macho hatuoni mbali.
Okay.
Kwa maana walipofika walijitangaza kirasmi ya kwamba wao ni wazalendo wenye wanatumwa na Mheshimiwa Amuri Yakutumba, kumbe sio wao. Tulipofanya uchunguzi tuligundua ya kwamba ni montage ambayo walifanya ili tuchangie makosa ya kuvuka mipaka ya CCLF ili wazungu wale ni international ituchangie makosa yao.
Unaona so, sasa hapo ndo picha inapatikana baada ya wao kuviole cessez-le-feu.
Ndiyo,
Sasa wakafanya wafanye hiyo irruption kwamba wazalendo walivamia kupiga Bukavu, wao ndio walikuja kuvunja cessez-le-feu.
ndo hiyo, ndo hiyo. Kwa maana tumekwisha kugundua ya kwamba hakuna siku mtu anaweza kuwa anadhibiti Nyangezi, anadhibiti Bukavu, kisha kuonekane mwingine adui mwenye iko kontra na yeye akuwe katikati yake na jiproklame kama ni yeye, kisha akose kulipuka au kugombana naye, ionekane ni strategia ya kitoto ambayo waadui wanaendelea kufanya, lakini inatubidi sisi Wakongomani tukuwe macho sana, ni hatari kabisa.
Yeah, okay. Na nafikiri kwa hapo sasa kwa hapo watu watapata picha kwamba yote ambayo tuko tunasikia watu wako wanaambiwa Bukavu wazalendo sio wazalendo, ni branch ya M23 yenye ilifanya ile mamichezo juu ya kujaribu kudanganya watu.
Na sio kudanganya tu mhariri, lakini waligundua wako na masanksio za mingi kutokea wakubwa, wakaona nao wafanye ile jambo ili masanksio za kuua na za kuharibisha mwingine bazichangishe guvernema, kwa maana tunawapatia muda wa kuprofite sisi wenyewe.
Yeah, okay.
Wana makosa mengi, wana makosa mingi na inapashwa wafunge, nao wanaanza tutafutia makosa pasipo sisi kuona, na kila maseme yao wanasema wale wanaoua watu leo kila siku ni wazalendo, ijapokuwa sio wazalendo.
Okay.
Ndio hivyo mkubwa.
Okay, sawa sana, tunashukuru kwa hiyo kitu.
Mambo mengine tuendelee kupata habari za kutosha Bukavu ili ziwafikie ndugu zetu ambao wako wanatusikiliza sasa hivi. So labda nikupe nafasi pia ili uweze kuwaambia neno moja watu ambao wako wanakusikia kwa Baraka1 TV, angalau uwasalimie.
Nina neno la huzuni kwa maana ninapoona kila taarifa na kila fasi popote kunadhibitiwa na warugaruga, roho inaniuma. Kuna eneo ambao zilikuwa zinadhibitiwa na warugaruga, leo sasa zinadhibitiwa, tukiona si peke kwa macho yetu, tukitegemea mikataba za Doha na Washington, lakini inaonekana sisi hatuoni mbali. Ningeomba kila mkongomani awe makini naone mbali, naendelee kujua ya kwamba kila anafanyaka traîtrisme kwa ndugu zake, traître anakuwa na mshahara wake.
Okay. Okay, sawa, sisi tunaendelea na kipindi mengine tutahusiana baadaye.
Asante mhariri.
Okay. Naam, huyo ni ndugu yetu eh? Ni ndugu yetu, mwanaripoti wetu huyo kutoka Bukavu. Unajua mimi sikuwa napenda kugusia hili swala na kusema oh, ambao wako Bukavu sio wazalendo, ni basi wako fabriqué na M23 pamoja na Marcel Cishambo vitu gani ya. Nikasema jamani, mtelewe mafua bado hayajaisha. Nikasema itabidi ndugu yetu yeye mwenyewe ndo atatupatia hizo taarifa, yeye mwenyewe ambaye yuko sur terrain azunguke kisha atuletee hizo taarifa, tumeona huku ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Nafikiri ndio hilo ambalo tumekuja kulielewa, na ni kwamba hawa watu wanafanya vitu vyao kwa ajili ya kutaka kubambikiza kesi waipatie serikali na wazalendo. Oh, wazalendo wako wanaua, wazalendo wanavioleza CLF, ndio ile kwamba unaona si tulivamiwa fasi yetu na wazalendo kwa sababu ukiangalia tu Andre hapo Bukavu, bo kama hata mtu angejiuliza hii Andre ni Andre gani hivi hivi kabisa? Ah, no, il y a quelque chose qui ne marche pas. Lakini kwa yote ndugu zangu, ndio hivyo. Kwa yote tunaelewa kwamba hali yenye iko Bukavu ni hiyo, wale ni fake wazalendo, haiko really wazalendo, they are just fake wazalendo, not real wazalendo. And those who are killing people in Bukavu, they're not wazalendo, ni hao magaidi wa M23. So karibu sana, nafikiri tumesikiza kwa hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni vita ambayo ilimefanyika huko Manyema kati ya FARDC na grupu moja la wazalendo. Watu wanajiita kwamba ni wazalendo ambao waliweza kushirikiana na kwenda kuvamia kambi ya polisi na jeshi, badala yake wakaanza kurushiana risasi. Lakini wao wanasema kwamba kama walifanya hivyo ni kwa sababu wanareklame haki yao, wapate haki yao, wapate chakula. Wananyimwa chakula, wananyimwa vifaa muhimu vya kijeshi. Kwa hiyo sasa kiliingia mwakili kusema twende tuvamie pale, tupige, tuchukue silaha, alafu tuone kama tutapata masuala mengine ya makulaji. Yaani hayo tu ndo ambayo yasababisha mpaka vita kutokea kati ya wazalendo pamoja na FARDC. Na hili swala nilikuwa nalizungumzia sana Manyema. Manyema, watoto wa Manyema acheni kuwa district. Watoto wa Manyema acheni kuwa kama wale ambao wanaambiwa mna macho lakini hawaoni. Sababu hata Biblia pia inazungumzia hivyo. Kuna watu fulani ambao wanafanya vitu ambavyo vina macho ila macho hayaoni, vina mdomo havisemi, vina sikio lakini havisikii, vina miguu havitembei, na vina mikono wala havigusi wala kushika, pua haisikii harufu yoyote. Inabidi watu waweze kujiimarisha na kufocus katika future ili kutengeneza a better future. Lazima sisi wenyewe tufanye hivyo. Kwa hiyo wazalendo ambao wako Manyema, mko mnalilia kitu gani kule? Mko naenda vamia kambi za polisi na za FARDC. Si mlikujaga huku Sud-Kivu aseme mnakuja kufro.
Nini kilibarudisha? Mnaweka kundi la wazalendo Manyema. Manyema kuna fro gani? Manyema kuna fro gani? Olesi wote tujifocalize huku ku Sud Kivu. Unaona? Sisi wote tujifocalize huku ku Sud Kivu na ku Nord Kivu. Huku ndo kuko moto kwenye iko inawaka. Na tuachane na ile kulumbana na FARDC na viongozi wa serikalini. No, sisi tufocalize kwenye mambo yetu. Hatukuangaje na serikali. Hatungia mpori juu ya serikali. Ese serikali ndio ilikwambia ukamate bunduki. Sasa utaenda kuiomba chakula na mpaka uanze kumenacer maisha ya watu wetu wa polisi juu ya nini? Unaelewa? Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na maîtrise. Wakati swala jambo haliendi vizuri, sisi tunafuata viongozi tunawaambia. Si mko mnaweka makama na mko naomba raia iwasaidie saidie kidogo ya msosi. Lakini sio kwenda kuvamia kambi za maskari wetu, hapana. Hilo swala mimi sikubaliani nalo. Lakini pia ndugu zangu, tunatakiwa sisi tuweze kuwa na uelewa ambao utatuletea mazingira mazuri. Kulifanyika pia mauaji mengine ya watu 32 maeneo ya Elia, mkoani Ituri na mkoani Kivu ya Kaskazini, yani Lubero, parti Lubero, parti ya Ituri. Bateroriste ba ADF wameua tena watu wengine, sehemu moja wameua watu 20 kama na 9, sehemu nyingine wameua watu watatu na wengine wamewachukua wameondoka nao. So yote haya yako yanatokea huku kuna FARDC, huku kuna UPDF. Na tukue tunakumbushana tu kauli ya Muhoozi kwamba une fois M23 inaingia Uvira na yeye directement anaingia Kisangani, anakamata Kisangani. Unasikia? Na yote kwa yote pia kutaka kumdésarmer Luboya Nkashama Johnny. Huyu ni Muhoozi Kainerugaba. Amin. Mambo ambayo yako yanafanyika sasa hivi ni watu kujaribu kujikusanya juu ya kuja na mbinu mpya kila siku. M23, ADF NALU, Codeco, Twirwaneho, yani makundi yote yenye uko nasikia ya baterroriste ni makundi yenye iko mkichwa ya Hippolyte Kanambe na wandugu yabo wakina Corneille Nangaa. Ndio biko na hii makundi yote mu vichwa yao. Sasa sisi kama bakongole, ba vrai Congolais, ba vrai patriote, tunatakiwa tujiimarishe sisi wenyewe na tuache kabisa kusupporter hawa watu. Unaona mpaka ADF wanafika mu village, wanaua village, presque village yote banachoma mpaka manyumba. Unafikiri ni watu wangapi ambao wako wanapoteza maisha kila wiki? Ni watu wengi. No. Ndio maana tuko tunasema sometimes kwamba ile ma collaboration, ma mutualization force between UPDF na FARDC I make sense. Vita hii vita ni ya miaka ngapi? Eh? Operation tu ya kuwa track ya kina ADF itachukua miaka mingapi? Okay, tuseme kwamba nani armée congolaise iko corrompue. Okay, voilà. UPDF muko na commandement, muko na madrone. Mnasema sasa muko armée yenye iko armée moderne. Est-ce que mnashindwa kuneutraliser ba ADF? Na oh, tuko armée moderne, tuko na hivi. Okay. Mnashindwa kuneutraliser ba ADF. Why? What's wrong? What's going on? This is foolish. This is crazy. Very crazy. No. Watu hawezi kuwa ni wanakufa na tuko na armée mbili zenye ziko zinapigana kwa pamoja na kuongeza armée ya tatu pia ya wazalendo. And then watu wako wanauliwa kila siku. No, ça c'est pas normal ça. No. Serikali il faut i revoir mkataba wake na UPDF juu raia ambao wako wanakufa kule ku Nord Kivu na Kuituri ni Wakongole na yuko wanauliwa na kundi lenye wao wenyewe serikali iko nasema ke iko inalifuatilia, Lakini hakuna kikio kinakamatika. Kwa hiyo serikali iweze kurevoir na ivunje kabisa mkataba wake na UPDF. Big up kwa wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya saa 6 hii ya tarehe 16 mwezi wa 8 2025. Rajabu Akili Kabonga, the one in only town DJP, King Sele, Jidi Kizenga Tembele, Kizabi Ayeba, Derone Butoto, Kashose Australia, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Biondo Mamao, Mzee wa Seti ya Menda, Feza Dalitisha, da Irene, Akis Kandeke, Asimu Baguma, Samuel Ramakei, Mohamed Papi, Kitula Simon, wazee wa maeneo ya Kakuma, pia wengine ambao wako maeneo ya Uganda, na ndugu jamani, marafiki wote, Elisha Mang'ombe, Asani Ramadhan na Sokolo Ayeba, ukiwa unasikiza Baraka1 TV, na pia wazee wa Pesere pale Alonja, na wapa big up sana, bila kusahau Pichen na maeneo ya pale pale. Mengine tukutanane saa 9, ambako saa 9 bwana, inasikitisha sana na Corneille Nangaa. Nangaa we. Tukutane saa 9.